Nyota mkubwa sana ambaye amekuwa gumzo sana katika klabu ya Dar Young Africans, tukimzungumzia Pacome Zouzoua. Licha ya kuwa na nyota wengi sana katika klabu ya Dar Young Africans, lakini kabla hatujafika mbali, nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, kama ndo mara yako ya kwanza umetembelea channel yetu, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe. Maneno haya yako chini ya hii video yako, bonyeza maneno hayo ili moja kwa moja uwe muunganisho kuwa mwanahabari mkubwa katika channel yako hii pendwa. Hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na notification mpya katika channel yako hii pendwa. Bwana, basi nyota hawa ambao tunaangazia katika klabu ya Dar Young Africans, hasa Pacome Zouzoua ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana katika ufungaji wa magoli katika klabu hii ya Yanga. Tumfahamu kwa kina zaidi Pacome Zouzoua ambaye hivi sasa amekuwa na mwendelezo wa ufungaji wa magoli mkubwa sana, lakini Pacome amekuwa akihitajika na vilabu mbalimbali vya nje ya nchi ya Tanzania. Ukiangalia yeye yupo katika klabu ya Yanga, lakini vilabu mbalimbali vimeweza kutuma maombi kwa ajili ya kumnasa nyota huyu, lakini klabu ya Yanga kwa kuona umuhimu wake, lakini pia kutokana na matarajio ya klabu ya Yanga imeamua kumbakiza klabuni hapo huyu mchezaji Pacome ili aweze kusaidia pale ambapo Yanga inakuwa inahitaji mastreka makini kama hawa. Ikumbukwe Pacome yeye ametokea taifa la Ivory Coast, lakini akiwa amezaliwa hapo, na miaka alionayo Pacome ni miaka 28. Tarehe ambayo amezaliwa Pacome Zouzoua ni Aprili 30, 1997. Kwa hivi kwa umri wake huu bado unamruhusu kufika mbali zaidi kisoka. Ukiangalia miaka 28 akizaliwa mwaka 1997. Taifa lake ni Ivory Coast. Kwa hivi Yanga baada ya kuona ni mchezaji mzuri sana ambaye anaweza akawasaidia katika klabu ya Yanga kutoka pale Ivory Coast, basi iliweza kuweza kumnasa mchezaji huyu na kuweza kukamilisha usajili wake kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu ya Dar Young Africans. Licha ya vilabu mbalimbali hivi sasa baada ya kuonesha ubora mkubwa katika klabu ya Yanga, basi vimeweza kushindana na kuweka dau kubwa sana kwa ajili ya kumnasa Pacome Zouzoua. Lakini klabu ya Yanga yenyewe imeamua kuwabakiza wachezaji muhimu sana ambao bado wana uwezo mkubwa wa kuweza kuitumikia klabu hii ya Yanga. Pacome amebaki katika klabu ya Yanga kuhakikisha kuwa msimu unaokuja Yanga imejipanga zaidi kwa kuweza kubeba kombe la klabu bingwa, lakini pia makombe mbalimbali. Licha ya yote, nyota ambao wamebaki katika klabu ya Yanga ni nyota bado ambao wana umri mdogo, lakini pia bado wana uwezo mkubwa. Kadiri siku zinavyokwenda, basi wao wamekuwa na uwezo wa kuweza kufunga magoli mengi sana katika mechi mbalimbali. Kwa hivi Pacome yeye bado ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Nikukumbushe mdau wa soka wa channel hii, kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli hii, hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha itatokea kengele, bonyeza moja kwa moja unaunganishwa kuwa mwanahabari mkubwa sana katika chaneli hii. Kwa hivi huyu ni Pacome ambaye yeye anachezea klabu ya Yanga. Amekuwa na msimu mzuri sana katika pindi tu anapojiunga na klabu ya Yanga, basi amekuwa na mwendelezo mkubwa sana katika klabu hii ya Yanga. Taifa Ivory Coast ndipo anapotokea, lakini klabu aliyopo hivi sasa ni klabu ya Dar Young Africans. Kama nilivyokujuza hapo awali, miaka aliyozaliwa, tarehe aliyozaliwa ni tarehe 29 mpaka 30. Kwa hivi ni Aprili 30 mpaka ambapo mwaka aliozaliwa ni mwaka 1997, lakini miaka yake ni 28. Usisahau kubonyeza maneno ambayo yanasomeka subscribe, kisha bonyeza kengele. Moja kwa moja Unakuwa wa kwanza kupokea notification mpya ambayo itakuwa inajiri katika chaneli hii. Asante sana mtazamaji wa chaneli hii.